Wakati vyama mbalimbali vya kisiasa vikianza kampeni za urais, ubunge, uwakilishi na udiwani kwa kuelezea sera zao kwa wananchi, kujinadi kisha kuomba kura, Septemba 13, 2020 huko Makunduchi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha Alliance for Democratic Change, Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed amesema endapo chama hicho kitashinda urais wa Zanzibar, atahakikisha walimu wa madrasa wote wanaingia katika mfumo wa malipo serikalini kwa kuwapatia ajira kama walivyo walimu wa skuli pamoja na vyuo. Aidha, Mheshimiwa Hamadi amesisitiza swala la amani kwa kila Mzanzibari, huku akiwataka kutochonganishwa wenyewe kwa wenyewe kutokana na kauli mbaya za kichochezi zinazotolewa na wanasiasa.
Ndugu zetu hapa ni mashehe, kuna ndugu zetu hapa ni walimu wa madrasa. Hivi walimu wa madrasa wanalipwa mshahara? Mapato yao yanatokana kwa kwenda kuzika mtu agaiwe kidogo, kusoma hitima agaiwe kidogo, au sio? Chini ya ADC tunasema walimu wote wa madrasa watalipwa mshahara kama wanavyolipwa walimu wengine. Ndio. Naomba tuheshimu hilo. Tuheshimu katiba tuliyojiwekea wenyewe. Tuheshimu taratibu tulizozitunga wenyewe. Lakini kubwa, amani na utulivu wa nchi yetu ndio utakaotuwezesha kuwachagua kina Bwana Isa na wenzake kuwa wawakilishi wetu, kumchagua Mwana Queen kuwa rais wetu na kumchagua mimi kuwa rais wa Zanzibar, kama tutakuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo naomba la kwanza kabisa tujitahidi sana sana, na saa tulizopewa juu ya amani tuzitunze sana.
Kwa upande wake, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho Bi Queen Cuthbert Sendiga maarufu kama Mama wa Taifa amesema chama hicho kimeandaa kitabu cha ilani ya chama cha ADC chenye maelezo mafupi yenye kujitosheleza ili kumpa fursa mwananchi wa kawaida kuisoma, kuichanganua na kuielewa kiurahisi, huku mgombea mwenza Bwana Shoka Hamis Juma akielezea sera zake iwapo watapewa ridhaa ya kuiongoza nchi.
Chama chetu kitukufu, chama cha ADC, chama ambacho kina ilani bora kabisa kuliko ilani ya vyama vyote 16 ambavyo mwaka huu vinashiriki uchaguzi mkuu. Chama cha ADC ni chama ambacho kina ilani na katiba bora zaidi Tanzania nzima katika vyama vyote 19 vyenye usajili wa kudumu. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba 2020 hii kwenda 2025 chama cha ADC ndio chama pekee yake ambacho kimetengeneza vipaumbele kulingana na uhitaji halisi wa maisha ya Mtanzania. Kuna sababu gani ya msingi wewe mwana Makunduchi, Mzanzibari na Mtanzania ambaye unaniangalia sasa hivi tarehe 28 usiende kuweka tiki ya ndio kwenye karatasi yako ya kupiga kura? Kutakuwa kuna shida gani? Kutakuwa kuna shida yoyote? Kutakuwa kuna tatizo lolote? Ilani ya chama cha ADC ambayo tumeizindua juzi pale Zanzibar wakati tunazindua mikutano yetu ya kampeni kuelekea Oktoba 2028 ni hii ambayo nimeshikilia mbele yangu. Sio ilani nene sana. Vyama vingine vya siasa vina ilani kubwa, ilani ina peji zaidi ya 500. Yaani hata vyama ambavyo vilishaka kwenye madaraka ambao vilikuwa vina rais, wabunge na wawakilishi pia wana ilani ina karatasi zisizopungua 800. Wanakwenda kuwafanyia nini wananchi kama sio uongo? Yaani wanajasema karatasi hiyo wavuruge mshindo kusoma vizuri. Chama cha ADC kimekuja na ilani nyepesi kabisa, lakini ilani ambayo imesheheni, imebeba mustakabali wa maisha ya Mtanzania. Ilani ambayo ni rahisi kuisoma, lakini yaliyoko humu ndani ni mepesi kuyatekeleza. Ndugu wa Tanzania, ndugu wana Makunduchi, nimesimama mbele yenu siku ya leo nikiomba kwenu kura za ndio.
Nawaomba mkiunge mkono chama cha ADC ili muweze kupata mabadiliko. Ndugu zangu, ADC ni kama alivyozungumza mkurugenzi aliyeondoka hapo. Tuna viongozi ambao kuwa wanatosha kwa ajili ya kuiongoza Zanzibar. Nataka niwahakikishie kuwa Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed ni mgombea namba 1 katika wagombea wote 17 waliopo hapa Zanzibar. Hivi nyie mnaona mgombea gani anayemfikia Mheshimiwa Hamadi kwa maarifa ya kuongesha nchi hii? Hakuna, wote wanabahatisha bahatisha tu.
Wengine kwanza washachoka tena. Kwa hivyo tarehe 27 ikifika, mujitokeze kwa wingi, mumchague Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed awe rais wetu wa Zanzibar. Alafu ukishampigia kura rais wa Zanzibar, uhakikishe na unamchagua Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendega pamoja na mimi Shoka Hamis Juma mgombea mwenza, ili tuweze kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazanzibari mnalalamika sana kuhusu muungano. Tuchagueni sisi tuwekee sawa mambo ya muungano. Hizi kero ndogo ndogo zilizopo kwenye muungano tutaziweka sawa, hatuchukui muda sisi. Mara moja tutawarekebishia kero za muungano zilizopo, sio kubwa, tunazirekebisha.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.